Hujambo, salamu kwako. Shalom, shalom. Amani kamili na yenye mafanikio ikufikie, ikae nawe na ikae na familia yako na uwapendao, kazi ulizonazo na kila unakokwenda katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu wetu wa rehema nyingi anayetupa neema na kutupa uzima kupitia Yesu Kristo Mwokozi wetu, na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu. Tafakari inayoandaliwa na Mchungaji Chris iko kwenye Rhapsody ya Uhakika au Rhapsody of Realities, na ndani yake tunapata maneno ya uzima na ushindi, jinsi Mungu anavyotuwazia mema, kutupa tumaini katika siku zetu za usoni. Haleluya! Basi naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Ujumbe wetu leo ambayo ni Februari 6, 2026 unasema vunja na kuharibu ajenda za kishetani. Vunja na kuharibu ajenda za kishetani. Neno la msingi tunalipata kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Neno linatuambia, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Ni ujumbe unaoandaliwa na Mchungaji Chris. Sasa katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anatueleza hivi: ni muhimu tuendelee kutumia mamlaka yetu ya kiungu ili kuvuruga na kuharibu shughuli za kishetani katika ulimwengu wetu na kuzuia ajenda zao hadi wakati wao ulioamriwa. Katika waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Yeye azuiaye sasa ni sisi kanisa. Sisi ndio nguvu inayozuia uovu katika ulimwengu wa leo. Sisi ndio sababu shetani hawezi kutawala ulimwengu huu mpaka baada ya unyakuo wa kanisa. Shetani analijua hili. Kumbuka Bwana Yesu alipokuwa akihudumu Yerusalemu na Yudea, Yuda, pepo wabaya walimlilia wakisema, je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Ukiangalia ile Mathayo 8 mstari wa 29. Walimpinga kwa suala la wakati, kwa misingi ya kisheria. Walijua uharibifu wao ulikuwa wa hakika, lakini haujafika. Walielewa nyakati na majira na walitambua uhalali wa kiungu. Vivyo hivyo sisi tunaelewa mamlaka ya kisheria ya kanisa katika zama hizi za sasa. Kwa sasa hiki ni kipindi cha enzi ya kanisa, mwili wa Kristo. Sisi kama kanisa na mamlaka yetu hatutendi kazi kwa wakati mmoja na utawala wa mpinga Kristo. Haviendi sambamba, hapana. Ingawa roho ya mpinga Kristo tayari iko ulimwenguni, haiwezi kutawala au kulitiisha kanisa. Neno linasema katika yule waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 kwamba ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda. Hiyo ina maana kwamba kanisa limeshinda, linatawala na limetiisha roho ya mpinga Kristo na nguvu zote za shetani na nguvu zote za kishetani na mawakala wao. Kwa hiyo unapotoa amri na kutamka vizuizi dhidi ya mifumo ya uovu na ajenda za kishetani, fanya hivyo kwa msingi wa uhalali huu wa kiungu. Hili linaendana kikamilifu na neno la Mungu, neno la milele, na neno lake haliwezi kuvunjwa. Hakuna pepo anayeweza kupinga unapochukua hatua kwa misingi ya neno na mamlaka ya kiungu. Tawala, miliki na ushindi kwa kweli hii kila siku. Mweke shetani na wafuasi wake chini ya udhibiti. Wazuie kwa kutumia mamlaka yako ya kiungu ndani ya Kristo. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, Asante kwa kunijalia ufahamu wa neno lako na mamlaka ya kuzuia uovu katika ulimwengu wetu. Ninaamuru kwamba ajenda za kishetani zimevunjwa na kuharibiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haki, amani na kweli zinatawala katika mataifa. Ushawishi wa giza umevunjwa na kanisa la Yesu Kristo linashinda daima katika jina la Yesu. Amina. Masomo zaidi ni ile Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inatuambia, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kama unakumbuka tafakari hii, anasema anayezuia hapa ni kanisa. Haleluya. Mstari mwingine wa ziada ni kutoka Mathayo sura ya 8 mstari wa 29. Mstari huu unasema, na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Na pia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inatuambia, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Basi hii ndio tafakari yetu siku hii ya leo. Na hapa mtu wa Mungu Mchungaji Chris ametuambia vunja, haribu ajenda za kishetani. Ajenda za kishetani ziko kwa ngazi tofauti. Kuna zile ajenda za kishetani kwa dunia nzima. Kuna ajenda za kishetani kwa mataifa. Na kuna ajenda za kishetani kwenye ngazi labda ya familia hivi, biashara za watu na vitu hivyo. Hapa tunaambiwa tutumie mamlaka ya jina la Yesu Kristo kuvunja ajenda za shetani. Na tunatumia jina la Yesu Kristo kwa sababu jina la Yesu linatawala kanisa kwa sasa hivi. Nikisema kanisa, wale wote walioitwa na waliompokea Kristo Yesu na wamewekwa katika ufalme wa Mungu Baba kupitia jina la Yesu Kristo, hilo ndio kanisa. Sihesabu madhehebu, siangalii huku na kule, naangalia ule wokovu tuliopokea kwa Kristo Yesu. Sisi wote tu watoto wa Mungu. Katika Waebrania tunaambiwa sisi ni familia ya Mungu. Wengine wako mbinguni, wengine tuko duniani bado. Sasa tunayo mamlaka na huu ndio wakati wa kanisa. Kwa hiyo hatuwezi kutawala pamoja na mpinga Kristo. Mpinga Kristo saizi anazuiwa bado. Atafanya hizo kazi zake baada ya unyakuo wa kanisa. Sasa imetupasa kuwa watu wa aina gani? Imetupasa kuendelea kuzivunja kazi za ibilisi, kuharibu ajenda zao na kusimamisha ufalme wa Mungu kila mahali tunakokwenda. Na nitachukua nafasi hii kukupa ushuhuda kuhusiana na jinsi kanisa lilivyoomba wakati wa COVID, wakati wa uviko. Watu walidhani ni ugonjwa wa kawaida, lakini kumbe ibilisi alikuwa na mipango yake ya kuweza kuwadhibiti watu na kujitwalia nafasi kabla ya wakati wake. Ndio maana hapa mtu wa Mungu Mchungaji Kristo hapa anatuambia kwamba kanisa haliwezi kutawala na wakati huo mpinga Kristo anatawala. Hapana, mpinga Kristo na wale wasaidizi wake na mipango yake itafanyika baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwa hiyo kumbuka Yesu Kristo alipokuwa akihudumu, unajua mapepo na shetani naye anajua muda wake. Hapa wale watu ambao walikuwa wamepagawa pepo, pepo likawa linazungumza linasema, je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Kwa hiyo walimpinga Bwana Yesu kwa swala la wakati, kwa misingi ya kisheria. Walijua uharibifu wao unakuja, ndio, lakini wakati ulikuwa bado haujafika. Walielewa nyakati na majira na walitambua uhalali wa Mungu. Kwa hiyo sisi nasi kama kanisa tunaelewa mamlaka yetu kisheria, mamlaka ya kanisa katika zama hizi. Tunasimama kupinga kazi za uovu, uonezi na hata mipango ya shetani kwenye viwango vya nchi, viwango vya viongozi wa serikali, kwenye viwango vya kimataifa kwa kupitia mashirika ya kimataifa na chochote kile ambacho ibilisi anadhani anaweza kukitumia kuweza kuwavuruga watu wa Mungu. Kanisa la Yesu Kristo linatawala wakati huu. Kwa hiyo tunasimama kwa mamlaka hiyo kuvunja kazi za ibilisi na ajenda zake zote, iwe ni kwa ajili kupitia magonjwa, kupitia ugunduzi labda wa dawa, kwa namna yote ile. Kwa mfano nitakwambia, Miaka yote watu wamekuwa kusema udhibiti wa idadi ya watu duniani. Ajenda hiyo ni ya kuua watu. Biblia inatuambia kwamba Mungu alisema enendeni zaeni mkaongezeke, alafu mwingine anasema mmekuwa wengi sana duniani. Ni vizuri kuingia katika ulimwengu wa roho na kufahamu kweli ya neno la Mungu ili uweze kusimama na kuzivunja kazi za adui. Kwa hiyo simama katika ile kweli, kama ambavyo kanisa lilisimama mwaka 2020 tukiongozwa na mchungaji Chris na watumishi wa Mungu, tuliomba na kuvunja kazi za adui na kurejesha miji yetu, kurejesha mitaa yetu, kurejesha biashara na shule na mambo yote ya kawaida yamerudi kama kawaida. Nakumbuka mtu wa Mungu mchungaji Chris alizungumza kwamba wale watu waliofanya mambo yote ya uongo na kuweza kuwaweka watu katika utumwa usioeleweka watapelekwa katika mikondo au mikono ya sheria. Imetokea hivyo na tumefuatilia. Sasa kuwa makini, kwa sababu Ibilisi anatumia kila mbinu kuweza kulaghai watu na kutengeneza ajenda zake. Wakati wake bado. Kanisa litakaponyakuliwa, ndio maana hapa tunasema azuiaye ni nani? Ni kanisa. Kanisa litanyakuliwa, hapo ndipo utawala mpinga Kristo utakapokuja. Kwa hiyo imetupasa sisi kuwa watu wa aina gani? Kuzivunja kazi za shetani na ajenda zake na kujiimarisha katika kweli ya neno la Mungu ili tuwe tayari kwa ajili ya unyakuo ambao utatokea wakati wowote. Hubiri Injili, hubiri habari njema, lakini pia vunja na kuharibu ajenda za shetani. Haleluya. Basi nikukaribishe kwa Bwana Yesu ili kusudi kama hujampa maisha yako Kristo uweze kumpa maisha yako, kwa sababu ni ya maana kweli, kwa sababu Biblia inasema itamfaidia nini mtu akipata dunia nzima lakini au ulimwengu wote lakini akawa amepoteza nafsi yake. Nafsi yako ni ya muhimu, ikaribishe, ipeleke kwa Kristo Yesu. Sema sala hii baada yangu. O Bwana Mungu, nakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, na kwa kinywa changu ninakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia hii leo. Na katika jina la Yesu ninapokea uzima ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Kama umesema sala hii, ninakuombea neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na uwezo wake na uongozi wake wa Roho Mtakatifu ukae kukusaidia na kukuimarisha zaidi katika kumjua yeye. Kama una maswali, una jambo unataka kulifahamu zaidi ama ufafanuzi, tuandikie alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba ali hai akubariki.